Our National Assembly Speaker, Honorable Moses Wetangula Masika. Makofi. Karibu sana boss wangu. God bless you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much. Asante.
Asante sana. Tafadhali tuketi. Mheshimiwa Charity, mwenyeji wetu, Baba Baroko, Father Kuria, Mheshimiwa Didmus, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Martin, MCAs wetu walioko hapa, viongozi wa serikali, wanasiasa wa kiwango mbalimbali, rafiki yangu Mwamba, na waheshimiwa waumini wenzangu. Nimealikwa hapa na mbunge wenu. Nilitakikana kuja hapa karibu miezi 6 imepita. Wakati tulitakikana kuja, kazi ingine ikatokea. Tukapanga tena, wakati nilitakikana kuja, popu wetu akakufa. Nikaenda kumzika kule Rome. Alafu wakati huu Charity akasema lazima leo nikuwe hapa. Nimekuwa Kitui Ijumaa, jana nimekuwa kule Busia, leo tuko hapa kuzunguka kuongea na wananchi wetu. Wakristo wenzangu, nashukuru sana kwa sababu tukifanya kazi lazima tusipee siku moja kumshukuru Mungu na kuomba na kumsifu, hata kama tuko na shida, ile uhai ametupa ni baraka. Mimi napenda kwenda kanisa, napenda kuomba, napenda kusoma Biblia yangu, na napenda kuambia Wakenya wengine ya kwamba Biblia haihubiri chuki, inahubiri upendo, inahubiri amani, na lazima tushirikiane. Katika ujana wangu mimi nilianza kazi hapa Nakuru. Mimi nilikuwa magistrate hapa Nakuru 1982 hapa Nakuru. Na niliambia Charity wakati ule nilikuwa nikifanya kesi mingi sana za wizi wa ng'ombe kutoka mahali inaitwa Naishi. Tulikuwa huko wakati wa kampeni na huyu Mwamba. Kila siku mtu ameiba ng'ombe, mtu ameiba sijui nini, anakuja kwangu. Na nilikaa hapa Nakuru kidogo, nikahama, nikaenda kutafuta mambo mengine. Leo nimerudi nyumbani. Na hapa Njoro pia niko na marafiki zangu wengi wanakaa hapa. Wapi Mama Ann? Ametajwa tajwa hapa. Huyo ni dada yangu. Huyu Ann, baba yake na baba yangu ni mandugu. Na tumekuwa pamoja, tunatembea pamoja, na yeye mkereketwa mkubwa wa chama chetu. Asante madam. Na ako na kina Dominic, huyu ni ndugu yangu kutoka nyumbani, baba zetu ni mandugu. Si mnaona vile tunafanana? Karibu sana. Asante. Na tumekuwa wakati huko nyuma, mzee wetu Profesa Musangi alikuwa hapa miaka mingi. Yeye pia ni mtu wa nyumbani. Nimekuja hapa nimeona vijana, ofisa wa polisi, nimeona huyo ACC, DCC, huyo pia ni kijana wa nyumbani kutoka Mount Elgon. Na Kenya ni family moja. Vijana yangu mmoja ameoa msichana kutoka Masai. Juzi kijana kutoka Kabete Mkikuyu ameoa msichana yangu.
Sisi ni jamii and we must live together and we must love each other and we must appreciate each other and we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. Mwaka wa 2007, Father, mimi nilikuwa waziri wenu wa Foreign Affairs wa Mzee Kibaki. Nimetumwa na Mzee Kibaki kwenda Addis Ababa kuconvince African Union kwamba mambo Kenya inaboreshwa. Maafa yametokea, watu wamepigana, tumepoteza watu, nyumba zimechomwa, mali ya watu imeharibiwa. Sasa mimi nimesimama hapo mbele ya dunia ya Afrika yote kama foreign minister. Nimesoma kizungu yote ya dunia, nimewaambia Kenya iko sawa. Nikimaliza kuingia kwa room ya chairman wa AU, naona breaking news, CNN, Kenya iko moto, Naivasha imewaka, familia moja imefungiwa kwa nyumba imechomwa. Nikarudi kwa mkutano sasa kujieleza tena, msiwe na wasiwasi, tutaboresha, tutanyorosha, tutajaribu, tutaweza. Nikarudi Kenya, Mzee Kibaki akaniambia, sasa hii mambo si ya Kenya peke yake, kimbia Ghana uongee na chairman wa African Union wakuje watusaidie. Akanipa ndege yake mpaka Kumasi kule Ghana karibu na Burkina Faso. Nikapata rais anaitwa John Kufuor. Tukawa marafiki sana. Hata miaka miwili iliyopita alipoteza bibi yake, nikaenda huko kuzika. Tukarudi tukaleta Kofi Annan, tukaleta Mama Machel, tukaleta Ben Mkapa, tukakaa hapo Serena. Mimi, Sally Kosgei, Martha Karua, Orengo, Sam Ongeri, President William Ruto na Mutula Kilonzo. Tukaleta mambo Kenya ikapata amani. Na nawaomba Wakenya wenzangu, hiyo amani tuisichezee. Kwa sababu sisi, huyu kijana Didmus na Pepela tunatoka Bungoma. Kule Western, Bungoma peke yake ndio ilikuwa inakaribisha watu wanaofukuzwa kutoka Kitale, kutoka Elgon, kutoka Mumias, kutoka Kakamega, kutoka Busia. Jamii ambazo zilikuwa zinafukuzwa zilikuwa zinaingia, tunawapatia manyumba, tunawapatia mashamba, wanaanza biashara, tukawa a heaven of peace kule Bungoma. Nasema hii story kwa sababu juzi wananchi and the scars of 2007 were most felt hapa Nakuru County, were felt in Uasin Gishu, were felt in Mombasa. Sasa juzi naona kiongozi anasema ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie Wakenya, mimi nataka na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. Hata we kijana kama hujaoa na unapenda msichana wa mtu na akikukataa, utachukua rungu, si uende utafute mwingine.
Lazima tupendane, hao watoto tunalea, we must bequeath them a peaceful country. Dear Father, your homily was just to the point. We are a family and we must remain a family. And the Bible says the family that sits and eats together, that prays together, iko na Mungu kati yake. Sisi tunataka kuwaomba wananchi. Unajua competition ya siasa ikija, kila mtu anajaribu. Msichana mzuri, hata ukiwa sura mbaya unapiga mbinja, nakwambia hata wewe pia unanipigia mimi mbinja. Lakini unajaribu bahati yako. Unajaribu bahati yako. Hakuna mtu atakuzuia. Mwamuzi ni msichana mwenyewe. Mwamuzi wa kura ni wananchi. Tulitembea hapa Nakuru, hakuna mahali hatukuenda. Kila sub-county 12 za Nakuru tulizunguka tukitafuta kura, mkapiga kura. Rais William Ruto akaingia kwa serikali. Nani alijua Rais Ruto na Mheshimiwa Raila watasalimiana? That is what statesmanship is all about. Any leader who goes around exhibiting anger, hatred, division, tribalism na mambo ambayo inaleta shida kwa jamii yetu hastahili kuwa kiongozi. Ikiwa ni mimi, mnifukuze. Akiwa ni mama, mumfukuze. Tunataka viongozi wa kuleta amani. Ndio nikialikwa hapa siulizi Charity, huko kuna watu kabila gani ndio nikuje? Hapana. I come here because are Kenyans. Na ukitaka kujua wewe ni Mkenya and your feelings, ukisoma kwa gazeti au ukisikia kwa news kwamba kimbunga kimeua watu Indonesia, unaona na kupita. Lakini ukisikia mtu amepigwa risasi Mandera au Busia, unasikia uchungu kwa sababu huyo ni Mkenya mwenzako. Hiyo ndiyo Kenya cha Kenya. Nimeambiwa hapa na MCA, sikujua DAP haiko katika orodha ya subsidized fertilizer. Tukirudi bunge au wabunge watanyorosha hiyo, ili kama mnatumia ya kupanda viazi, hiyo pia ifanyike. Mumesema kuna Kenya inaleta hapa shida. Nimepigia MD wa Kenya na nimemwambia arudi hapa Njoro, muangalie kuna shida gani atatue, kwa sababu kazi ya viongozi ni kutatua matatizo ya wananchi. I've called MD Ndung'u tukikaa hapa and I've told him get in touch with Mheshimiwa Charity, uende Njoro utatue ile matatizo. Maendeleo ikija, kama inapata wananchi wamesettle, iende around maendeleo, because we don't develop by making people poorer. We develop by improving the lot of everybody. Hiyo itafanyika. Mambo ingine yeyote ambayo yanatakana tutapeleka kwa rais, tumweleze ili aweze kuwasaidia. Mimi nawaomba tu mtuombee sisi viongozi. Unajua viongozi wakisimama mbele ya umati, akishika microphone, saa zingine anasahau, anaanza tu kusema maneno ambayo haieleweki, na hiyo ndio huwa inaleta shida kwa watu. Sisi nataka tutembee tukiambia Wakenya kura itakuwa 2027. Ikifika Wakenya wataamua from the record. Kama nimefanya vibaya, PO Box nyumbani. Kama nimefanya vizuri, ninaendelea. Na sisi tunaomba ile kazi Rais Ruto anatufanyia, tumupe nafasi aendelee, Kenya aendelee kuboreka. And don't vote because of hatred. Don't vote because of anger. Kuna watu wameshikwa na hasira mingi. Sisi Waluhya tunasema hasira inaweza kuua, lakini haiziki, itaua na kuacha hapo.
We don't want to go that route. Rais William Ruto ameniambia nikija hapa nilete salamu zake. Mnazipokea? Na amesema anawashukuru sana kwa mambo mawili: ile kura mlimpigia na maombi yenu iliyomwezesha Wakenya wengine wampigie kura awe rais wetu. Yeye amesema akipita hapa pia atakuja kuwasaidia, lakini leo ametuma mchango wake pia tusaidie hii kanisa yenu. Mimi sitaki kusema maneno mingi, na waomba tu kitu kimoja, muniombee tu pia hekima iongezeke. Si katika Biblia Solomon aliulizwa unataka nini? Unataka mali au unataka nini? Akasema mimi sitaki mali, hata sitaki bibi wengi, mimi nataka hekima. Sasa mimi nawaombea, muniombee nipate hekima zaidi ili tusaidiane na viongozi wenzangu kutoka rais wetu, deputy president na wengine, tuweze kuboresha nchi yetu. Unajua Kenya ni nchi kubwa Afrika hii. Tuko na watu sasa milioni 56. At independence tulikuwa milioni 5. Look at this growth. Now 56 million are not few people. It has challenges. Elimu, it has challenges ya afya, lakini tunawaomba mjiandikishe katika SHA. Ile record inapata kila siku inaendelea kuboreshwa, na wale ambao wamejiandikishwa na kujilipia wanapata matibabu na serikali inalipa pesa. Kwa hivyo acha nimalizie hapa ili tutoe mchango, mturuhusu tukimbie Nairobi tujipange kazi ya kesho. Hii ni wiki ya budget na hao wabunge lazima niwafungie huku kwa bunge wapige kura ya budget tumalize, nchi iendelee ili tuweze kuboresha nchi yetu. Asante sana Muriega Negwo ale Wajaluo hapa nasema erokamano Waluya wangu murio muno wela mulinde ta. Asante sana. Sasa.